Mtazamaji wa Ayo TV, leo Ayo TV imemtembelea Dr. Isaac. Kama utafahamu ni mtangazaji pia wa Clouds FM. Kitaaluma ni daktari, lakini pia hivi karibuni amemaliza elimu yake ya PhD kule Japani. Sasa tumemtembelea tutafahamu, lakini good news ni kwamba tumefika sehemu ambapo anafanyia kazi. Ni sehemu yake, ni sehemu ya nani, anafanyaje kazi huku na anawezaje kufanya kazi kama mtangazaji. Exclusive utaipokea kupitia Ayo TV. Nikukaribishe sana, tuko na Dr. Isaac. Dr. Shimako.
Mambo vipi?
Uko vizuri kaka?
Niko vizuri kabisa.
Hongera kwanza kwa kumaliza shule, hongera kwa hichi ambacho tunakiona.
Asante sana.
Kuna watu huenda wakawa wanajiuliza unawezaje kufanya kazi kama daktari lakini kama mtangazaji. Kitaaluma ya utangazaji ukoje? Kwa sababu tunafahamu ni daktari, utangazaji ikoje pia?
Utangazaji ni kama fani tuseme, ni kitu ambacho nilianza kukifanya zamani. Mimi nimeanza kufanya kazi Clouds mwaka 2002, 2003. Yaani Clouds inaanza na mimi naanza. Na nilikuwa nafanya kama producer. Kwa hiyo utangazaji kwangu mimi ni fani, ni kitu ambacho napenda kufanya. Ingawa nimekwisha somea hapo katikati pia tulikuja kusomea. Lakini mimi kazi yangu ya kwanza kabisa ni udaktari na ni kazi ambayo nimefanya tangu nimemaliza chuo kikuu mwaka 2006 mpaka leo.
Okay. Sawa. Na kipi kilikusukuma ukasema ngoja ujiendeleze kwenye udaktari wakati hivyo hivyo ukiwa unafanya utangazaji na unafanya kwenye media kubwa ambapo watu wengine wangejua kwamba ungeendelea tu huku ungeendelea kufanikiwa vizuri?
Sasa kwa sababu udaktari kwangu mimi ndio passion number one. Yaani udaktari kwangu mimi ni zaidi, ni ndio maisha yangu. Na historia yangu inaanzia mwanzo kabisa. Mimi nilipokuwa mdogo niliwahi kupataga ajali, nikalazwa Muhimbili miezi zaidi ya miwili pale. Na muda wote nikawa naona madaktari. Na ndipo hapo ambapo nikaishia kuwa napenda kufanya udaktari. Kwa hiyo baada ya hapo ikawa mimi ninataka kuwa daktari, nataka kuwa daktari mpaka nikaja kuwa daktari. Lakini utangazaji ulikuja baadaye kama fani tu ambayo naipenda. Kwa hiyo utagundua kwamba udaktari kwangu mimi ni number one, alafu utangazaji unafuata. Ni vile tu Mwenyezi Mungu amebariki kwamba vyote vinaenda, lakini kama ningeambiwa labda nichague, basi ningechagua, ungekuta kwamba nachagua udaktari peke yake.
Okay. Sawa. Na kipindi je, aina ya kipindi ambacho unakifanya ni wewe mwenyewe kwa mapenzi, kwa sababu kinagusa watu, jamii nini, na udaktari ni vile unagusa watu, kwamba huwezi kufanya burudani au huwezi kufanya kipindi kingine cha namna nyingine?
Yaani hicho ulichosema ndio ukweli. Unajua kipindi ninachokifanya mimi ni ustawi wa jamii zaidi na afya. Yaani kama ilivyokuwa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, mi program ninazofanya kupitia Clouds na program nyingine zote zinakita kwenye hayo maeneo mawili. Kama sio afya moja kwa moja kama Afya Check au afya.com, basi tutafanya ustawi wa jamii njia panda. Kwa hiyo utagundua vitu vyangu vyote, vipindi vyangu vyote vinahusiana moja kwa moja na ile eneo ambalo mimi ninaamini kabisa ndio nililobobea.
Okay. Sawa. Kwa level yako ya elimu ambayo umeipata ambayo ni PhD sasa, tutegemea Isaac ataacha utangazaji?
Hapana. Mimi siwezi kuacha utangazaji. Kwanza kitu kimoja ambacho kimeendelea kubaki pale pale ni utangazaji. Mimi kuanzia niko nasoma Muhimbili natangaza. Nimetoka nimeenda nimefanya C Masters natangaza. Nimekuja kufanya PhD natangaza. Utagundua vitu vingine vyote vinabadilika maishani mwangu, lakini kimoja ambacho kimeendelea kubaki pale pale ni utangazaji. Na ninaamini nitaendelea kufanya hivi. Sijui labda nifukuzwe kazi, lakini otherwise ni passion, ni kitu ambacho nakipenda sana. Na ninaamini kwamba Mwenyezi Mungu alivyoniumba mimi alinipa karama mbili. Kwanza udaktari, kutibu watu, lakini pia akanipa na uwezo wa kutangaza. Nakiamini kabisa kwamba hata mwanzoni wakati tunaanza kufanya vipindi nakumbuka tulikuwa tunasema bwana Isaac ana sauti ya Kichaga, Ruge akaniambia hiyo ndo nzuri. Na unagundua kwamba mpaka leo sauti ile ile imeendelea kubaki na imeendelea kubaki kuwa ni sauti ambayo ikisikika inaonekana kabisa inafanya kile ambacho kinatakiwa kufanya, ambacho ni kusaidia watu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hii ni kitu ambayo Mwenyezi Mungu pia amenipa.
Sawa, unawezaje kuyahandle yote mawili, kutangaza, kuwahudumia watu?
Kitu kimoja ni kwamba mimi ninaamini katika professionalism. Mimi naamini kwamba nina balance hivi vitu kutokana na ukweli wa kwamba ninaheshimu sana muda. Na nikisema kwamba kuanzia saa 2 mpaka saa 4 nafanya hiki, basi nafanya hiki. Kuanzia saa 5 mpaka saa 6 nafanya hivi, nafanya hivi. Kwa hiyo mimi nimeugawanya muda wangu kufanya kazi zote hizi mbili na hakuna mahali ambapo vinaingiliana na vyote vinaenda vizuri. Nadhani ikitokea siku nikachanganya muda labda hapo ndo nitakapoharibu, lakini mpaka sasa balance ya muda inasaidia sana kuhakikisha kwamba kazi zote mbili zinaenda na maisha mengine yanaenda.
Kabla tujagusia kwenye mafanikio yako aidha kwenye nafasi ya elimu pamoja na maisha binafsi, mtu anayekusikia huenda hajawahi kusikia kama aidha una familia behind. Ni mtu umeoa, ni mtu una watoto, ni mtu unayeishi vipi, au ni bado unatafuta mchumba, au bado hauko tayari kuingia kwenye ndoa, au ikoje?
Mimi nipo kwenye ndoa miaka mingi sana, mwaka wa 8 huu sasa, na nina watoto watatu.
Ian, Ivan na Ethan, wote ni wavulana, na mkubwa ana miaka 8 na mdogo ana miaka 2 sasa. Kwa hiyo family iko poa na ndio wamekuwa wana support, yani ingekuwa actually wale ndio wanasababisha tunapambana, ama sivyo nadhani tungeweza tukasema ah, achana nayo mavipindi tule bata, lakini ukiangalia watoto unaona kabisa kwamba something has to be done. Kwa hiyo family ipo na kila kitu kinaenda.
Safi. Sawa, tuje kwenye masuala ya mafanikio. Umeajiriwa kama daktari, umejiajiri, una sehemu yako unafanyia kazi ama unafanyaje? Kwa mtu mwingine anasikiaga Dr. Isaac ni daktari, aidha anatamani umtibu, anatamani kuna namna uweze kumsaidia, na pia kwenye level ya udaktari wako unadili hasa na nini ama part zote?
Kwa sasa hivi mimi nimejiajiri kwa sababu bado nafuatilia ajira, lakini siwezi kusema kama ni kitu ambacho ninakitazamia kama ndio kitu pekee nitakachokifanya. Mimi sasa hivi zaidi ni consultant na ninafanya kazi mbalimbali, na hapa mlipo sasa hivi hii ni establishment ya kwangu pamoja na rafiki zangu ambao tulikuwa tuna ndoto moja na ndio tumeestablish hii, na hapa mimi ndio itakuwa ndio, yani hapa ndio kwangu. Kwa hiyo muda wote nitakuwepo hapa, nitakuwa nafanya kazi hapa, natoa huduma kwa Watanzania hapa pamoja na shughuli nyingine. Lakini
Hapa mahali umetutajia unapofanya kazi, hujatuambia jina lake, panaitwaje, panapatikanaje na huduma zake zinazotolewa hapa kwa masaa ni muda gani na ni huduma gani?
Hapa panaitwa TMH, Tanzania Memorial Hospital, na ni specialized hospital. Tuko kwenye jengo la Ngome Holdings hapa Sinza, Afrika Sana, karibu na maungio kabisa ya Afrika Sana, na tuko ghorofa ya pili. Chini kuna benki ya CRDB, sisi tuko hapa ghorofa ya pili na tunatoa huduma zote kwa sasa, kwa sababu baadaye nadhani tutakuja kuspecialize kwenye eneo moja, lakini siwezi kulisema sasa. Sasa hivi tutafanya kila kitu kwa sababu ma specialist karibu wote tumeshakubaliana nao na wanakuja. Kwa hiyo ni kama una tatizo, mtu yote anakaribishwa, na kuna madaktari wa kawaida, mimi mwenyewe nipo, na mimi niko zaidi kwenye magonjwa ya kuambukiza na magonjwa ya ndani, lakini sisemi kama mimi ni specialist, hapana, ila ni kitu ambacho ninakijua. Kwa hiyo mimi nipo na madaktari wapo na ma specialist pia wapo. Kwa hiyo hapa mtu akija, na tumesogea mbele kidogo, tunajaribu kutengeneza schedule kabisa ya wagonjwa, ili kama ulivyopaona pale nje hatuna eneo kubwa, na sisi approach yetu ni tofauti kidogo. Sisi tunataka tutoke kwenye ile hali ya traditional ya hospitali ya mabenchi ya kukaa na kusubiri. Kwa hiyo tunatengeneza utaratibu wa kuwa na ratiba, wa kuwa na plan. Mgonjwa anakuja, kama tatizo sio dharura tunampangia appointment saa 8 kamili anakuja anamuona specialist, saa 8:15 anakuja kufanya kipimo. Yani tunajaribu kutengeneza schedule ambayo tutahakikisha mgonjwa anapokuja hapa anapata experience ambayo sidhani kama anaweza kuwa ameipata sehemu nyingine.
Okay. Yeah, na huduma labda mtu anaweza kaogopa ulipaji wake ukoje? Ni kama hospitali hizi nyingine ambazo private ama nyinyi kidogo?
Ni kama hospitali za private zote, na pia tunapokea bima, ingawa sio zote, bado tupo kwenye mazungumzo na wengine, ndio tunaanza. Kwa hiyo bado bima nyingine nyingi hatujazipata, hasa hasa bima ya taifa, lakini ndio tupo kwenye mchakato. Naamini katika kipindi cha wiki 2-3 zijazo, Mwenyezi Mungu akibariki na tukaelewana, basi naamini tunaweza tukawa tuna bima zote tunapokea hapa. Kwa hiyo tunapokea bima pia tunapokea cash.
Sawa, masaa 24, masaa 12 au ikoje?
Inatakiwa hiyo masaa 24, lakini kwa sasa kwa sababu tunaanza tunafanya masaa 12 kwanza.
Okay.
Ila kadiri mahitaji yatakavyokuwa yanaongezeka then itakuwa ni masaa 24.